Numbers of people going abroad to seek complex surgeries and management is actually not growing. It's growing, but not at a rate that we would have wanted.
Kwa miaka mingi sasa, maelfu ya Wakenya wamekuwa na maoni kuwa tiba haswa kwa magonjwa yanayotishia maisha hupatikana nje ya nchi, wengi wakipuuza safari ya matibabu kwa ujumla.
You being seen in another country because you have spent your resource, but you have got no follow-up, nobody to see what's the success of your, or what's the outcome of your treatment. I think you have seen many of our relatives who went out and some came back to be admitted in this hospital. The stories are many, but as a hospital, as a profession, we're responsible to see you through your ailment, from the time of diagnosis, the time of treatment, to the time of follow-up, to the time of complications. And when you travel, you really lack a lot of that continuity in your journey to heal.
Joy Mutanu Kilonzo ni mmoja kati ya maelfu ya Wakenya ambao safari ya matibabu ni ya mafanikio. Tangu utotoni, babake Josephat Kilonzo anatueleza kuwa Joy hakukua kwa kawaida, vipimo vikionyesha kuwa aliugua tonsols.
She used to be infected by tonsillitis on a regular intervals. Then we could take her to hospital. She's given antibiotics. Then after 5 or 7 days, she could come back to her feet.
Uchunguzi na vipimo kadhaa, Joy aligunduliwa kuwa na ugonjwa wa moyo, ikikisiwa kuwa alizaliwa nao.
Most of heart conditions in children are congenital, meaning they are born with this. There are environmental factors that may lead to this, and social economic factors are a very important aspect that may lead to these congenital heart diseases.
Na kama Wakenya wengi, upatikanaji wa huduma za matibabu huambatana na gharama zake za juu. Josephat anakumbuka akitafuta msaada wa kifedha ili kumwezesha binti yake kupata upasuaji katika hospitali ya Nairobi, ikizingatiwa kuwa NHIF pekee haingekimu gharama hiyo licha ya hospitali pia kusaidia.
To give me those forms, NHIF forms, to take to their office so that NHIF can confirm how much they can contribute from their side and what I have, so that maybe the hospital, the charity fund can decide what they will top up.
Na tarehe 20 mwezi Juni mwaka huu, Joy Mutanu alifanyiwa upasuaji wa moyo ambao kwa mujibu wa babake ulikuwa wa kufana.
So at around 12:10, that is at 4 hours 10 minutes, I was called and told that the surgery was successful and the child is at the ICU.
Kufikia sasa, Joy mwenye umri wa miaka 8 ni mwenye afya na hata alirejea shuleni.
She was responding very well to the medication. She was taking meals and she was jovial and she was out of stress.
Huku nchi inapojitahidi kuimarisha huduma za afya, ipo haja ya uwekezaji katika sekta ya afya ili kuhakikisha Wakenya wanapata sio tu huduma za afya kwa gharama ya chini, bali pia huduma bora.
In addition to that, we have a number of experts, perhaps the best experts within the East Central Africa region, doctors who are able to perform these surgeries, diagnose the problem, perform the complex surgeries, but more importantly, follow up these patients.
Robbie Omondi, K24, makala ya Siha Yangu.